Na haya ni maelezo kuhusu uchaguzi mkuu nchini Uingereza na vile serikali inavyoundwa kwa wasio raia wa Uingereza. Usiwe na hofu, uchaguzi wa Uingereza sio usioeleweka kama sheria za mchezo wa kriketi, lakini kuna moja ama mawili ya kimsingi. Kitu muhimu ni mfumo unaotumika katika jimbo, jimbo likiwa ni eneo lenye wapiga kura zaidi ya 60,000. Taifa lote la Uingereza limegawanywa katika majimbo 650 ambapo kila jimbo humchagua mbunge wake. Kwa hivyo chama kinachopata wabunge wengi ndicho kinachoibuka mshindi. Wabunge huchaguliwa kwa mara ya kwanza kupitia mfumo huo wa zamani. Hii inamaanisha kuwa unapojipatia kura kwa wingi kumshinda mpinzani wako, unaibuka mshindi bila kujali kura nyingi zilizopigwa. Vilevile mtu yoyote anaweza kuwania ubunge iwapo amepitisha umri wa miaka 18 na lazima awe ni raia wa Uingereza, Ireland ama raia wa nchi za madola na asiwe mwanachama wa aristokrati, mwendawazimu ama mfungwa. Kitu chengine muhimu ni kwamba uchaguzi wa Uingereza huwa ni mfupi. Kisheria, uchaguzi huo huchukua siku 25 pekee, ama msemaji wa Marekani. Kuhusu matokeo ya uchaguzi, kawaida kimoja kati ya vyama viwili pinzani hushinda kwa wingi wa kura na kiongozi wake hufanywa kuwa waziri mkuu. Lakini kama ilivyokuwa mwaka 2010, tunaweza kuwa na bunge lisilo na chama kilichoshinda idadi kubwa ya viti 326 ama zaidi. Na hatimaye baada ya matokeo kutangazwa, serikali haijitengezi, bali malkia lazima amwalike mtu atakayekuwa waziri mkuu ili abuni serikali mpya. Malkia huwa hapigi kura wala hachagui serikali, lakini serikali hiyo huwa haiitwi serikali ya malkia bila ya sababu.